Mtoto wa mfanyabiashara maarufu jijini Dodoma anayejulikana kwa jina la Jojo, Graison Kanyenye mwenye umri wa miaka 6 ameripotiwa kuuawa kwa kupigwa na kitu kizito kichwani wakati mama yake akiwa matembezini usiku wa kuamkia jana. Kwa mujibu wa taarifa za jeshi la polisi, mwili wa mtoto huyo ulikutwa ndani ya nyumba ukiwa na majeraha shingoni. Kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma, George Katabazi, alisema tukio hilo lilitokea Disemba 25, 2024 saa 1 asubuhi katika mtaa wa Bwawani Ilazo Extension, nyumbani kwa Hamis Mohamed, ofisa uvuvi wa Mtera. Taarifa zinaeleza kuwa Hamis na mama wa Graison walikuwa matembezini wakati wa tukio hilo, huku mtoto akiwa chini ya uangalizi wa dereva bodaboda wa Ilazo Extension, Kelvin Gilbert. Dereva huyo anayefahamika kwa familia kupitia huduma yake ya usafiri aliombwa kumwangalia mtoto kipindi ambacho wawili hao walikuwa nje. Kamanda wa polisi amethibitisha kuwa uchunguzi wa tukio hili unaendelea na jeshi la polisi limeahidi kuwachukulia hatua kali wale wote waliohusika na tukio hili la kusikitisha.
Ameuawa na watu walio ambao hawajulikani, lakini tunashikilia huyu Kevin Gilbert, lakini amtumia mwingine ambaye naye tunaendelea kumtafuta. Lakini kiufupi kwamba ili tukio limetokea tarehe 25, ilikuwa ni majira ya yamegundulika tarehe 25 mwezi wa 12 2024 majira ya asubuhi, baada ya mzazi wa mtoto huyo mama kutoka matembezini na kukuta mtoto wake ameuawa. Lakini kabla ya kuondoka huyo mtoto aliachwa chini ya uangalizi wa huyu Kevin, na walipofika wakakuta Kevin hayupo, lakini mtoto ameuawa kupigwa kitu kizito, kwa hiyo kichwani, na kuendelea kumshikilia huyo mtoto na kuangalia chanzo sasa ni nini. Kevin ni marafiki, yani ni kwamba ni watu ambao wanafahamiana na mama wa mtoto, mtu anayemfahamiana huyu ni bodaboda, dereva wa bodaboda. Ni Ilazo maeneo ya extension. Chanzo hasa tunaendelea kuchunguza, ndio maana tumemshikilia huyu Kevin kuweza kujua hasa ni nini, kwa sababu yeye ndiye aliyekabidhiwa mtoto huyo na huyo mtoto amekuta ameuawa. Kwa hiyo tunaendelea kuchunguza hasa chanzo ni nini. Waliondoka kwenda matembezini, kwa hiyo walimwacha kwa kuwa alikuwa ameondoka kwa ajili ya matembezi. Kwa hiyo walimuona huyu Kevin Gilbert ni mtu mzima na ni mtu ambaye alikuwa ameshamzoea, kwa hiyo walimwacha naye akiwa